Hatimaye Harmonize pamoja na mrembo Posh Queen wameshare pamoja picha za chumbani wakiwa pamoja. Hii ni clip ya video pamoja na picha hizi zikithibitisha kwamba yeye na aliyekuwa mpenzi ama mwandani bana nyonga mkali yaini wa DJ wake DJ7 sasa hivi ni tamu ya bosi. Da, inaumiza kwa upande wa pili ukifikiria. Kuna baadhi ya watu bana husema siku zote ukivaa kiatu changu hautembei, si ndio? So hivi ndio viatu ambavyo mtu akikwambia uvai viatu vyangu unatakiwa uelewe. Mtu unaposema ilikuwaje 7 ukaacha kazi kwa Harmonize, 7 anakwambia mwanangu, ukivaa viatu vyangu believe me or not, huwezi kutembea kabisa. Mimi nimepitia magumu pale. Inaumiza kiukweli bana. Swala la mapenzi liache tu libaki hivyo hivyo, because Mwenyezi Mungu pia akaleta tuweze kuburudika, kufurahia maisha. Mapenzi yako na saidi mbili mbaya sana kwenye hii dunia bana, yako na saidi kuu mbili ambazo zinaeleweka. Ni saidi ya furaha, lakini pia yako na upande wa maumivu. Na hizi saidi mbili zote mpaka uwe binadamu umekamilika, lazima uzienjoy. Believe me, yani lazima uenjoy. Yani usipopitia hizi saidi bro, tunaona bado sana unakuwaje na mapenzi ambayo yanakupa raha tu, lakini kuna maumivu ambayo ni too much. Ni kama haya sometimes ni hivi bosi kuchukua pisi yako kama hivyo ama pisi yako kumwaminia bosi kuliko wewe. Unaona kuna mtu mwanamke wake anatoka na kaka yake, ndugu yake. Sometimes unaona pia mpaka mwanamke wa mtu anatoka na baba mzazi. Haya ndio yale maumivu magumu sasa kama haya ambayo tumeona kwa DJ7 pamoja na Posh Queen. Kuna time mwanayetu DJ7 alikuwa anavalia fulana fulani zilikuwa zimeandikwa Posh. Da, ili penzi. Yaani mwanayetu alifikia time ambayo anavaa t-shirt ambazo zimeandikwa Posh mgongoni, jina la bebe. Haitoshi hiyo hapo bebe wakati avai zako, lakini wewe umeprint mpaka jina, lakini bebe hajagundua lolote, hajaona umuhimu. Na sasa hivi nimekujuzeni jana tayari Harmonize amebadili mpaka DJ. Sasa hivi yupo na DJ anaitwa Om Crazy ambaye tulimwona naye juzi kipande cha Mbeya kule, wakiwa wanaburudika. Bana, ilikuwa noma sana bandugu. Maisha yako hivyo, wanasema ukiona mwenzako ananyolewa za kwako tia maji. So inawezekana ukawa na pisi yako fulani hivi ya kwenda, alafu umeipa uhuru sana wa kuja kazini kwako, inakutana na bosi na vitu kama hivyo hapo, hebu izuie bana. Hawa wanawake bana, da ndio hivyo tena. Though si kwa wanawake tu, hata wanaume wapo ambao unakuta anamwacha mwanamke wake, then mwanamke wake anafanya kazi sehemu na mwanamke mwenzie, yeye anamwacha mwanamke mwenzie, then anamfuata rafiki yake, maybe ndio bosi wake na vitu kama hivyo hapo. So ni 50-50. Cha kujifunza hapa ni kuhakikisha tu mwanamke wako hazoei sehemu ya kazi yako, hasa kuzoeana na mabosi wako. Binadamu bana ndio sisi wenyewe. Siku hizi dunia yenyewe hii haina huruma kabisa. Kwa hivyo it's better pia kama utaamua kumtenganisha mwanamke wako na sehemu zako za kazi, mwanamke wako na watu wako wa karibu. Siku hizi dunia haina huruma. Bandugu, nimelizungumza hili kwa maana ya kujaribu kuvaa viatu vya 7, na mwanzo nakumbuka aliweka mpaka wimbo kwenye Instagram account ya kwake na akaandika caption kwamba binadamu bana sio wema, kuna watu unaamini ni ndugu zako, kumbe wanamvizia mkeo. Inaumiza sana, inaumiza sana kwa saidi ya mahusiano. Yeah. Bana, nikurudishe tu kwenye hii kitu ambayo inaendelea kwa Harmonize pamoja na Posh Queen, japo da si poa, si poa. Kwenye Instagram ya mrembo Posh Queen, na Posh amekuwa na moto sana kwenye hili penzi la Konde Boy. I don't know why. Maybe amekuwa na mwanaume wa aina yake ambaye alikuwa anamtaka, ambaye anapenda sana kushare share kwenye mitandao vitu kama hivi hapa. Hii ni picha ambayo ameishare Posh wakiwa chumbani yeye na Harmonize, amepiga upande wa mapaja ya kwake pamoja na Harmonize akiwa ameambatanisha miguu, lakini wakiwa kitandani, kwa maana ya unaelewa nini kazi ya kitanda. Huwezi kusema tena hapa ni mtu na shemeji yake. Though Harmonize alijieleza kidogo, mimi nilisema yale maelezo ya Harmonize yana unafiki fulani hivi, ambapo alisema yeye hawezi kushare mwanamke na ndugu yake. Sasa unajiuliza hiki nini na unakuwa upati jibu, lakini huyo ndiye Konde Boy. Bana, jamaa ambaye allergy pia na watoto wenye nyama nyingi. I don't know Seven ulikuwa unawaza nini kwenda na Posh kwa Harmonize pale, na ukimwona ukifikiria kabisa ndugu yako na hizi nyama mingi yuko na allergy nazo kinoma noma. So kuna watu wanasema Seven bana ni kama uliyataka haya bana, muda mwingine unakuwa unazingua mwenyewe bana. Huyu ni Konde na hizi ni tukio kutokea pale kwa bedi. Mwenyewe anasema come to my bedroom, si ndio? Kuna bonge, kuna moja kati ya ngoma yake na maneno hayo bana.
Mimi nikiwa kama Mtanzania ambaye nikivaa viatu vya 7 havinitoshi na vya Harmonize vinaleta raha, na sasa ina ultimate hapa. Endelea kuitazama Hot Chamber. Naitwa Samba.